Yanaitwa maombi makali ya nini? Ya moto. Ambayo, hebu sema tena amina. Kwa mwenye imani ya neno hili, hebu sema tena amina. Ni kweli anaweza akaomba na moto ukashuka. Anaweza akaomba na moto kanashuka. Yesu anamwambia mtu mmoja anaitwa Tomaso, anasema ingekuwa heri kama ungeamini bila kufanyaje? Bila kuona. Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni Mungu asionekana kwa macho. Na Mungu wetu ana majina mengi yenye sifa na uwezo. Na hakuna cha kupindua jina la Mungu. Mojawapo ya jina Mungu wetu anaitwa moto. Sema tena amen. Sasa ni roho. Kujidhihirisha mwilini waziwazi sio rahisi, lakini kwa imani anashuka. Hivyo unanielewa? Kwa imani anafanyaje? Anashuka. Wewe unapokuwa unaomba, unapaswa kuomba kana kwamba kabisa uko serious na unataka moto wa Bwana ufanyeje? Shuke. Wao ukiwa kwenye kuomba, ukiliamini jambo kama hili, utafanyia kazi kila ulichoelekezwa ufanyie kazi. Ila ukiwa na mashaka na jambo kama hili, na utekelezaji wako utakuwa goigoi sana. Kwa sababu, hebu sema tena amina. Imani inampa mtu nguvu. Imani inampa mtu shauku. Hebu sema tena amina. Ya kutekeleza nini? Jambo. Na ndio maana hata maombi yako, kwa sababu nakufundisha kitu ambacho ni faida yako siku zote za maisha yako. Kama ukikishika vizuri na kukiweka kwenye maisha yako, kitakuwa faida maisha yako yote. Hebu sema tena amina. Maisha yako yote. Na hiki kitu ni hiki. Unapokuwa unafanya maombi, hakikisha, hebu sema tena amina. Maombi yako haya ambayo unahitaji Mungu ashushe moto, haya ambayo unahitaji Mungu apindue maadui zako, haya ambayo unahitaji Mungu aangamize maadui zako, usisahau sana sana kitu kinachoitwa dhabihu mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa kuna dhabihu za aina nyingi. Hebu sema tena amina. Kuna dhabihu ya mwili. Niliwahi kufundisha mara nyingi. Ni pale mtu ambapo anaamua, hebu sema tena amina, kufunga mbele za Mungu. Mfunga ambao ni kweli anayasikia maumivu kabisa kwenye mwili wake. Hivi unanielewa? Kwa sababu kuna mifungo ambayo inafanana mifungo ya watu ambao wanasahau kula. Wanakuja kukumbuka, wanajiuliza, hivi leo nimekula kweli? Uliwahi kuona? Hebu sema tena amina. Kwamba hivi leo nimekula kweli? Anauliza. Anambia haujaonekana unakula leo. Anakuambia kweli sijafanyaje? Lakini aweza akamaliza siku mbili tatu ajala, akasubiria kukumbushwa kula. Hebu sema tena amina. Maumivu yenyewe yatafanyaje? Yatamkumbusha. Dhabihu ya mwili. Sema tena amina. Kuna mfungo wa kulinda uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Wa kulinda uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ambao huo uwepo umeshashuka na umeshaingia. Na kuna mfungo wa kupasua mbingu ili zilete vitu. Narudia tena, kuna mfungo wa kulinda kizuri cha Mungu alichopanda ndani yako. Kwa hiyo kuna mfungo ambao, hebu sema tena amina, unalinda. Hebu sema tena unalinda. Yaani sawa sawa unafuga kuku, unaiwekea kawavu kale. Sio kwamba kawavu na kenyewe utakachinja ukale. Kawavu kapo kwa ajili ya kulinda nini? Kuku wasiibiwe, wasizulike. Hebu sema tena amina. Wasipotee, usije ukawapoteza. Wakae vizuri kwa ustaarabu. Ni kawavu kamezingira banda la nini? La kuku. Kwa kuna mfungo ambao unafunga ili uwepo wa Mungu uzingire kizuri cha Mungu ulichopokea. Uendelee kutunza hofu ya Mungu. Uendelee kukuepusha. Hebu sema tena amina. Na yale yanayokuja kulenga kunyofua kile ambacho Mungu amepanda ndani yako. Kwa kuna mfungo ambao unamsaidia mtu kuendelea kuwa wapi? Uweponi. Kuna mfungo unamsaidia mtu asipoe. Sasa hili asipokumbuka huyu tayari ni moto. Ila tunataka asifanyeje? Asipoe. Alifanya nini mpaka akapokea moto? Mungu ndo anajua. Lakini kuna mfungo ambao unalinda ambavyo umeshapokea. Tunaelewa vizuri? Unalinda vitu ambavyo umeshafanyaje? Shapokea. Hapo tunaona tunapiga masaa 10 na ngapi? 12 kutunza hazina tuliyopewa na nani? Kutunza hofu ambayo Mungu amepanda ndani yetu. Kutunza shauku ya kupenda ufalme wa Mungu. Oh, unajikuta anafunga masaa 12. Analinda. Hebu sema tena analinda. Na huu mfungo ni muhimu sana. Hebu sema tena amen. Huu mfungo ni muhimu sana. Kwa sababu Unalinda hazina uliyoipokea. Lakini kuna mifungo ambayo inapasua mbingu ili kije. Kuna mifungo ambayo inaitwa dhabihu ya mwili. Unanielewa? Lakini mfungo unaitwa dhabihu ya mwili ni kama ulivyoona tulivyofunga juzi hapa. Hebu sema tena amen. Siku ngapi? Tatu. Dhabihu ni kitu ambacho ni kizuri na anapaswa kukifanya mbele za Mungu, lakini kinamsheki huyo mtu. Unanielewa? Kinamsheki. Kinamsheki. Ni kitu ambacho sio labda, ni kitu ambacho sio mbadala wa. Hebu sema tena amina. Ni kitu ambacho kinamsheki. Dhabihu ya mwili. Kwa hiyo kama ni kufunga, lazima uhakikishe maumivu yako ya mfungo umesikia. Kama miguu imevutana umeinyosha kweli, umesikia maumivu yale, miguu inavutana. Kama ni viwembe tumboni umevisikia kweli. Unajua ile siku tatu kavu, ile siku ya pili kuna wakati wewe unaona kama vile roho sijui inataka iende, sijui inabaki. Yaani kuna muda ukifika zinakuja kama dakika 15 hivi. Hebu sema tena amina. Hapo unaona mwingine analia. Hapo unaona mwingine anasema mtumishi niruhusu hata ninywe maji ya moto. Unamwambia usithubutu kunywa maji ya moto. Hii ni kavu. Ndio maana halisi ya nini? Lakini kadiri anavyofanya ndivyo mambo yanavyokuwa yanafanya. Hiyo dhabihu anasema, e Mungu utaidharau dhabihu za haki mbele za Mungu. Anasema ni moyo uliovunjika na kupondeka. Hebu sema tena amen. E Mungu utafanyaje? Utaidharau. Ni dhabihu. Lakini pia kuna dhabihu sehemu ya mali zako ulizo nazo. Sasa ukisema naenda kutoa dhabihu mbele za Mungu, sehemu ya mali zangu nilizo nazo alizonibarikia, nitoe nini? Dhabihu. Na penyewe lazima uhakikishe kwamba unachokitoa kinaacha alama moyoni mwako. Kinakusheki. Unajua kuna watu unatoa sadaka leo, unasahau kwamba uliwahi kutoa nini. Hivi unanielewa? Kuna watu hapo ukiulizwa kwamba uliwahi kutoa sadaka wapi na wapi, hauwezi ukapakumbuka pote. Lakini kuna sadaka ukitoa haisahauliki, inaacha alama kwenye maisha yako. Nakwambia ifanyeje? Haisahauliki na moyoni haifutiki. Unakuwa unajua. Kwa mfano ni kama ulivyowahi kufunga mifungo mingi. Kuna mifungo ulishaisahau, lakini kuna mfungo hauwezi kuusahau. Unasema ule sitakuja kufanyaje? Kusahau. Hiyo ndo unaanza kuiona dhabihu, ndo unaanza kuiona nini? Dhabihu. Ndio unaanza kuona level sasa. Kwa maombi makali ya moto yaliyoambatanishwa na nini? Na dhabihu. Kati ya vitu ambavyo, hebu sema tena amina, jinsi ya KUKOMESHA TAABU ZILIZO INULIWA na vyanzo vyake, inahitajika dhabihu. Unaiona dhabihu aliyoitoa Elia? Hebu sema tena amina. Kwa Elia dhabihu haikuwa ng'ombe aliyochinjwa. Ng'ombe haikuwa dhabihu, ng'ombe ilikuwa ni sadaka. Hivi unanielewa? Bila sema moto uliposhuka ukaiteketeza sadaka ya kufanyaje? Ya kuteketezwa. Ng'ombe aliyochinjwa ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Hebu sema tena amina. Lakini dhabihu yalikuwa ni mapipa ya maji. Mapipa ya nini? Ya maji. Na ndio maana moto ulipofika kwenye sadaka ukateketeza. Ulipofika kwenye maji ukayalamba. Kwa nini? Ni kitamu sana kilicholambwa. Uliwahi kula kitu kikapendeza mpaka ukajilamba? Si unaelewa kinakuwa kimekuwa kitamu sana. Sema mpaka nimefanyaje? Najilamba. Kwa nini dhabihu ya mifereji ya maji? Hebu sema tena amina. Ilikuwa dhabihu na Mungu aliiona kama dhabihu kwa sababu kumbuka ligi ile iliyokuwa inachezwa pale kwamba Mungu atakayejibu kwa nini? Kwa moto. Ilikuwa juu ya kilele cha mlima Karmeli. Juu ya kilele cha mlima Karmeli. Maana yake wamebeba masimu ya maji. Hebu sema tena amina. Wamepanda mlima. Yaani kutolea mfano, ni kama unaenda kupanda mlima Kilimanjaro. Hebu sema tena amina. Hata kama hujawahi kufika lakini historia yako uliwahi kuisikia. Unaenda kupanda mlima Kilimanjaro, alafu anakuambia panda, umebeba simu tanki la nini? Maji. Unajua maumivu yaliyoko hapo? Yaani unapanda mlima Kilimanjaro, umebeba simu tanki la nini? La maji. Kama wengine hata mikoba inashindikana, wanaamua wairushe chini. Sasa wewe umebeba simu tanki la maji, unapanda mlima nini? Kilimanjaro. Ukifika kwenye kilele cha mlima na simu tanki la maji, hivi kwa nini isiwe dhabihu hiyo? Kwa sababu umepitia mateso mengi sana mpaka unaifikisha sasa dhabihu. Hebu sema tena amen. Kwenye ufalme wa Mungu kuna vitu viwili vyenye nguvu. Cha kwanza, kutii sauti ya Mungu.
Cha pili, dhabihu mbele za nani? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Cha pili ni dhabihu. Hebu sema tena amina. Cha kwanza ni kutii. Na ndio maana anasema alikuwa mtii hata mauti na akatolewa dhabihu ya kuteketezwa wapi? Msalabani. Na ulimwengu ukafanyaje? Ukakombolewa. Habari zikaishia hapo. Shetani akapigwa chini. Akanyang'anywa funguo za kuzimu na nini? Na mauti. Kwa sababu gani? Umeonekana utiifu na imeonekana nini? Dhabihu. Kuna watu ukiwazia kwamba uliwahi kutoa wapi dhabihu, unaitafuta ni kama inakosekana. Kwa sababu ulichokitoa hata kama kilikuwa ni kikubwa, hakikuwa na pengo kwenye maisha yako kiasi cha kuacha alama. Unanielewa? Lakini hakikuwa na pengo kwenye maisha yako kiasi cha kuacha nini? Alama. Kwa maana hiyo, hebu sema tena amina. Ulitoa sadaka ya kuteketezwa na yenyewe ni nzuri sana. Na yenyewe moto wa Bwana uliiteketeza na yenyewe ilichukuliwa. Lakini level ya dhabihu pia wapaswa ufike. Hakuna mtu ambaye anaweza kuepukana na dhabihu kati ya wote mliopo kanisani hapa. Na hakuna mtu akusema sina uwezo wa kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Kila mtu uwezo wa kumtolea Mungu dhabihu anayo. Kama ni kufunga, kila mtu anaweza kufunga na ikawa dhabihu ya mwili mbele za Mungu. Kama ameshindwa kufunga, kila mtu anaweza akatoa sehemu ya mali alionayo mbele za Mungu. Kwa hiyo inaweza ikawa 500 kwako ikawa dhabihu. Hivi unanielewa? Kwa sababu kama unamaliza miezi 6 hujashika 500. Hebu sema tena amina. Kwa nini isiwe dhabihu? Kwa nini isiwe nini? Na ndio Yesu anasema aliyetoa senti ngapi? Yesu anachungulia kwenye kikapu cha sadaka kwa sababu alikuwa anataka wafundishe namna ya utoaji. Hebu sema tena amina. Namna ya nini? Ndio maana alichungulia akamfahamu mwanamke aliyetoa senti na akasema ametoa kuliko wengine. Wenda wapo waliokuwa wametoa zaidi ya ilichokitoa, lakini walichokitoa akikuacha shaking moyoni mwao, akikuacha alama moyoni mwao. Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Daudi anamwambia Arauna, sitamtwalia Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. Hebu sema tena amina. Nataka nimtolee Bwana sadaka inayo yenye nini? Inayonigharimu. Kwa hiyo usiniambie nikamtwalia Mungu.